Habari za saizi mabibi na mabwana, natumai wote hali zenu mwazima. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya dawa zetu tulizokuwa nazo. Tambulike mimi Dr. Mandoto huwa natoa elimu mbalimbali kupitia chaneli hii, namna ya watu wa kujisaidia wenyewe, lakini pia naweza kuwapa elimu, kuwainua karama zenu, kuwaelewesha juu ya karama zinazotawala katika miili yenu na nafsi zenu, ili muweze kuzitumia na kuweza kupata manufaa, mafanikio. Lakini pia huwa natoa unajimu mambo ya nyota pamoja na kuweza kuwapa tafsiri ya ndoto. Lakini siku ya leo nataka niwape elimu nzuri sana juu ya mafuta tunayokuwa nayo. Mafuta haya ni mafuta mazuri sana ambayo yanaweza yakakusaidia wewe katika maisha yako, katika mafanikio kupata na kuweza kufanya ufanikiwe vizuri katika maisha yako, na hasa pale ambapo panakuwa na uzito. Natambua wazi kuna watu wengi sana wanakabiliwa na changamoto, watu wanatafuta kazi hawapati, watu wengine wana wachumba lakini hawaolewi, hasa wale wenye wachumba sugu. Ninaposema wachumba sugu, kama wewe ni mwanamke au ni mwanaume, lakini una mchumba wako ambaye ukitaka kumwambia umuoe anakuwa anakuletea uzito, ama una mwanamume una mwanamke wako, mwanamke una mwanaume wako, lakini kila siku anakuahidi ndoa lakini hauolewi. Au wewe ni mwanamke pia umeshaolewa, lakini mwanaume wako unaishi naye katika ndoa hakusikilizi, anakuwa hakupi ushirikiano wa kutosha, labda kuna kitu unachotaka kukifanya lakini anakupinga, labda unataka kufanya biashara, biashara anakupinga kile unachotaka kukifanya, labda ana uwezo lakini hakusaidii katika majukumu ya upande wa kwenu, yeye ni mwepesi kwenye majukumu ya upande wa kwao, lakini upande wa kwenu anakuwa na uzito. Hivyo ni vitu ambavyo katika tiba za asili na uganga wa jadi tuna vitu ambavyo tunaweza tukakupatia na ukaweza kutumia na ukaweza kupata wepesi. Hauna haja ya kugombana na mtu wala haina haja ya kuweza kuumia nafsi yako. Dawa zetu tunazo, lakini leo nataka nikushirikishe mafuta ya Shamzan. Mafuta ya Shamzan ni mafuta ambayo yanaweza kukusaidia sana katika mambo ambayo nilikuwa nimeyataja. Kama wewe ni mtu ambaye una mchumba, kama wewe ni mwanamke unaahidiwa uchumba kila siku ufanikiwi, yani mchumba kila siku ni mtu unaye siku nyingi, miaka miwili mitatu, ili kuepuka kuto kuolewa. Maana kuna watu wengine wanaume wanaweza kuwa na mchumba miaka mingi, afu siku wanapotaka kuoa wanakwenda kuoa mtu mwingine. Kwa hiyo epuka kazi ya hiyo, epuka fedhea na aibu hiyo, tumia mafuta ya Shamzan kwa ajili ya kuweza kupaka. Kama wewe una mchumba wako ama anayekuahidi ndoa, una mpenzi wako ambaye muda mwingi upenzi wenu wa siku nyingi na alikuahidi kwamba atakuoa, namna pekee ya kuweza kufanya mtu aweze kukuoa kwa haraka ni mafuta yetu ya Shamzani. Haya ni mafuta ambayo yametengenezwa na mimi Dr. Mandoto mwenyewe kabisa kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe. Hii ni miti na haya ni maua na hizi ni mbegu za miti pori ambazo zimeweza kukamiliwa mafuta haya ya Shamzani, yakaweza kuchanganywa na vingira ambao vya dawa za ndele, yakaweza kuchanganywa mafuta haya, yakaweza kupatikana mafuta ya Shamzani ya kuweza kukusaidia wewe kuimarisha nyota yako na kufanya kwamba mpenzi wako ama mchumba wako ama mume wako aweze kufanya vile unavyokuwa unavikusudia wewe. Kama wewe ni mwanamke uliolewa, kama nilivyosema, unaweza kuyatumia haya mafuta kwa kupaka kwa kutia nia. Unatia nia kwamba huyo mwanaume wako aweze kukusaidia, aweze kukupa kile unachokihitaji. Kama unahitaji pesa kwake na unajua uwezo anao, yeweka mafuta ya Shamzani, unamuomba mwanaume kitu ambacho unajua ana uwezo nacho. Kama unajua mume wako ana pesa lakini wake ni ugumu, ni ubahili, hakupi wewe pesa, pesa anatumia tu, anajenga majumba, anafanya mambo yake yeye, ananunua magari, anatembelea, anawapa watu wengine pesa ndugu zake, lakini wewe hakukusaidii. Ukipata mafuta ya Shamzani ukipaka, basi utatia nia kile unachokusudia na mume wako atakupa kitu. Kama ni gari ana uwezo wa kununulia, atakununulia. Kama ana uwezo wa kufungulia biashara, atakufungulia. Lakini kama ni kukuthamini tu hana uwezo, lakini hata kule kukujali ataweza kukujali kwa kiwango cha juu sana. Mafuta ya Shamzani yamewasaidia watu wengi sana. Kwa hiyo nikaona nikushirikishe, ewe mwanamke, ewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na mambo ya mapenzi, lakini hata wanaume pia kuna wale ambao wanaosumbuka katika mambo ya mapenzi, pia wanaweza kutumia mafuta ya Shamzani ili wanawake zao waweze kuwasikiliza, waweze kuwapenda na wafanyie vile wanavyotaka. Mafuta ya Shamzani ukiyatumia haya, mambo yako yatakwenda vizuri katika mambo ya mapenzi. Lakini pia tunayo mafuta haya yanaitwa Bukhuri Alishamli. Haya mafuta ya Bukhuri Alishamli ni mafuta mazuri sana ambayo unaweza kuyatumia kupaka. Yale haya yanazuia majini, yanaweza kuzuia majini mabaya yale kwa wale wanaosumbuliwa na majini mabaya, wanaosumbuliwa na yale mapepo ya kutumwa yaliyotumwa na wachawi kuja kukushambulia. Ukiyapaka mafuta haya kwa kweli yataweza kukusaidia, yanazuia mpaka wachawi. Hii ni kinga dhidi ya wachawi. Kama nyumbani kwako kuna mambo ya wachawi wanaokusumbua, mafuta haya unayachukua kisha unayachanganya na marashi unanyunyiza kuzunguka nyumba yako. Lakini kama ni mwili unaosumbuliwa na wachawi, labda una matatizo, watu wengine wanaumwa maradhi yasiyopona, yale maradhi yanakuwa ndani yake, wamewekewa sihiri za kichawi ama wachawi wamewatupia majini mabaya, basi unachukua mafuta ya Bukhuri Alishamli unachanganya kwenye maji, pia unaweza kuoga kwa muda siku 7 mfululizo. Magonjwa yote uliokuwa nayo yanayosababishwa na uchawi na mambo ya kutupia majini mabaya yataweza kuondoka. Lakini kama ni kwenye biashara pia, labda biashara yako kama haupati wateja na halafu kutokupata wateja kwako ni kutokana umefungwa na wachawi au umerogwa, basi kutumia mafuta haya pia ni hivyo hivyo, unachukua marashi ya kawaida unachanganya na mafuta haya unakwenda kunyunyiza kwenye biashara yako, na biashara yako itaweza kupata wateja wake kwa waume watakuja, na unafanya hivyo kwa muda wa siku 7 mfululizo kwa kutumia mafuta haya ya Bukhuri Alishamli. Mafuta ya Bukhuri Alishamli unaweza kuyapata hapa kwa Dr. Mandoto na yakaweza kukusaidia sana. Lakini mafuta ya mwisho ambayo tunaweza kukuelekeza ni mafuta haya. Mafuta haya Ni miongoni mwa mafuta mazuri sana, yamechanganywa na mafuta ya mrehani, lakini pia haya ni mafuta ambayo yamechukuliwa vingira vya kiuganga. Tukachukua mafuta ya mrehani na mafuta ya karafuu na mafuta ya mchaichai, tukaweza kuchanganya na vingira vya uganga, tukaweza kuyachanganya mafuta haya kwa lengo la kuweza kukusaidia wewe. Yanakusaidia ya kuondoa matatizo. Kwa mfano wale watu waliopata stroke, baada ya kumaliza kumchua yule mtu, unatumia haya mafuta kwa kumpaka yule mtu. Ina maana unaanza kumchua, ukishamchua mafuta haya anapaka. Kama stroke yake ni ya kulogwa, moja kwa moja stroke hiyo anaweza kupata nafuu, mtu huyo anaweza kupona. Ieleweke katika mambo ya stroke, kuna stroke ambazo ni ugonjwa tu wa kawaida mtu anaupata, lakini ipo stroke ya kulogwa, mtu anakuwa amerogwa, anaanguka na akitamboje kama stroke yake ni ya kulogwa, anakuwa mtu huyo anaanguka chooni ama anaanguka kwenye kizingiti cha mlango, na anapoanguka upande ule anaoangukia mdomo unakwenda upande huo, na anapata stroke ya mkono mmoja. Yaani unakuta yeye mtu ameanguka, kama akiongea mkono wa kulia anapata stroke ya mkono wa kulia na mdomo wake unakwenda upande huo huo. Ukiona dalili hizo ujue kabisa huyo mtu stroke yake ni ya kulogwa au ametupiwa jini ama ametegewa, na ndio maana akaweza kupata hiyo stroke. Sasa hayo mara nyingi kuna dawa nyingi zinazofanyika, lakini kiboko yake ni haya mafuta ambayo niliokuelekeza. Haya mafuta yanaweza kuondoa, yanaitwa mafuta ya msalaza. Haya ni mafuta kama nilivyokuambia, ni mafuta ya mchaichai, mafuta ya mrehani na mafuta ya karafuu, yamechanganywa na vingira vya msalaza. Sasa ukipaka ule msalaza unakwenda kusalaza uchawi, unakwenda kupiga uchawi wote wa majini au vifungo vilivyokuwepo ndani ya huo mwili huo mtu unasababisha maradhi hayo ya stroke. Ieleweke dawa hii ni kwa ajili, mafuta haya ni kwa ajili ya watu wenye ugonjwa wa stroke tu. Kama wewe mtu una stroke ama una ndugu yako ana stroke, njoo kwa Dr. Mandoto uchukue mafuta haya, atakwenda kumsaidia, na akipaka kwa muda wa siku 21 mfululizo utashuhudia maajabu makubwa. Mdomo wake kama ulienda upande utarudi, kama alikuwa hana nguvu ya kutembea utaona mtu anaanza kupata nafuu, na akiendana na mazoezi basi ugonjwa huo utaweza kuondoka kabisa. Lakini naamini mpaka hapo nimekupa elimu kubwa sana na nimekuelekeza vizuri juu ya kutumia mafuta haya. Ieleweke, mafuta haya ni mafuta ambayo yametengenezwa kwa Dr. Imani Mandoto, yanapatikana kwangu mimi tu kwa sababu ni vitu vya kiuganga, sio kama ni vitu ambavyo vipo duka lote unaweza kwenda kuvilizia kwa vipata. Hapana, kama nilivyokuambia vitu hivi ni vya kingine vya kiuganga, na mganga kila mtu ana vingira vyake, na mimi nimeyatengeneza mafuta haya kulingana na mwongozo wa kufunguliwa karama na majini kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu. Ieleweke, mimi Dr. Mandoto naweza kuelekezwa vitu na majini na mizimu ambayo ikawa ni dawa ya kuweza kuwasaidia watu, na ndio nilivyoelekezwa kuweza kuyatengeneza mafuta haya. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini kama unahitaji mafuta haya, kama uko Dar es Salaam unaweza kunipigia ukaja ofisini kwangu, lakini kama uko Tanga pia unaweza kufika ofisini kwangu, lakini mafuta haya yanakufikia popote ulipo. Nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Lakini ieleweke pia, kama mtu uko mbali, naweza kukuelekeza vingine alivyovitumia humu na wewe ukaweza kuchanganya huko na ukaweza kupaka. Kwa hiyo uko nchi yoyote ile, nipigie simu mimi nikupe mwongozo. Nitakwambia tafuta hiki, tafuta hiki, tafuta hiki, na utaweza kutengeneza mafuta haya kwa mwongozo wangu na yataweza kukusaidia sana. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.